na kwa ufanisi mkubwa. Na hapa niungane na mdogo wangu Farida ambaye amesoma, au pengine mwanangu Farida ambaye amesoma utenzi. Magari haya yasiende kubeba magunia ya mikaa na kuni. Lakini mbaya zaidi, magari haya yanakwenda kubeba abiria. Madereva wanaokabidhiwa tumeshayaona huko kwenye maeneo. Nyakati za jioni anatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, wanaita wenyewe nini, somba somba sijui. Anayemkuta njiani, ingia, nauli ngapi kama unavyolipa kwenye nauli ya gari, lipa. Magari haya yakasimamiwe, yasiende kufanya kazi hizo, yakasimamiwe. Na kwa upande mwingine, hasa kule kwetu nakotoka mimi, matumizi ya magari haya ni mabaya mno. Jumamosi, Jumapili, magari haya ndio yanayotumika kwenda mashambani, watu kwenda kwenye mashamba yao kwenda kutafuta nazi, ndizi, mihogo. Ni magari haya hayatumiki kama yanavyopaswa kutumika. Naomba sana viongozi wa TASAF mkasimamie rasilimali hizi. Miradi ile ni miradi ya kimkakati. Magari haya yametolewa kwenda kutoa huduma kwenye maeneo hayo na sio vinginevyo kama mlivyozoea kuyatumia. Ndugu zangu, sasa nitoe maangalizo yafuatayo kwenye magari haya. Moja, ili kufuatilia nyendo za magari haya, magari yatafungwa mfumo maalumu wa car tracking. Huu ni mfumo ambao utaonesha sehemu ambazo gari hiyo ipo na inakwenda kwa ajili gani, na kuangalia matumizi na pia usalama wake. Tutakuwa tunayafuata kwa karibu kama wanavyofanya wamiliki wa magari kufunga car tracking kwenye magari yao ya biashara, nasi tutafunga mifumo hiyo kwenye magari haya. Lakini la pili, magari haya ni kwa ajili ya shughuli za TASAF kama nilivyosema, ambako ziko katika maeneo mbalimbali mijini na vijijini, na mengine akiwa pembezoni kabisa ya miji. Kwa hiyo yatumike katika shughuli hizo za TASAF kama zilivyoainishwa katika mkataba na makubaliano baina ya TASAF na halmashauri. Utunzaji wa magari haya, namba 3, ni jukumu la halmashauri. Yamenunuliwa kwa fedha nyingi na hivyo yatunzwe ili kuweza kutoa huduma kwa miaka mingi. Magari haya yasende kuharibiwa kwa makusudi, yakapangiwa mawe ili miaka ipite na wakurugenzi waombe kuuziwa. Hapana, magari haya yakatunzwe. Kuna muda tutaangalia magari haya kuharibika kwake. Likiharibika mapema, mkurugenzi utatuambia kwa nini gari limeharibika mapema na kwa nini usilitengeze mapema. Lakini nne, service ya magari haya ifanywe na wazoefu kutoka kampuni ya Toyota ambao ndio wasambazaji. Najua mtasema Toyota wanafanya service hizi kwa bei kubwa, lakini kama wameweza kutuuzia kwa nusu bei, mkiongea nao watafanyia service kwa nusu bei. Kwa nendeni muongee na Toyota, kisaidiwa na wizara, wataongea na Toyota yakafanyiwe service kule au kule au agent wao watakao wathibitisha wao. Magari ya zamani ambayo yalikabidhiwa kwa ajili ya shughuli za utekelezaji wa TASAF na ambayo yalitolewa taarifa kuwa ni mabovu, yote yarudishwe ofisi za TASAF tawi la Dar es Salaam, yakiwa na vifaa vyote muhimu. Mwamanga, usije ukapokea magari yametolewa taa, yametolewa hiki, yametolewa hiki. Wamesema magari ni mabovu, tumenunua mapya. Yale mabovu yote yarudishwe TASAF Dar es Salaam. Na nataka nipate taarifa hiyo kwamba kila sehemu imerudisha magari katika ubovu wake ulio nao. Sisi tutajua nini cha kufanya na hayo magari mabovu.
Baada ya maelezo hayo, niwashukuru tena TASAF kwa shughuli hii, nikushukuru waziri kwa kufanikisha lile.